Tunaianza tiba yetu mama, utapata mtoto usijali, sawa? Na tiba yetu tumeianza mchana, tiba nyingine tutaianza usiku, usiku wa manane. Tutaanza usiku, usiku wa manane. Tutaanza usiku, usiku wa manane. Nitakupaka dawa kwa bibi usiku na utateseka, inauma. Sikupenda kwako, ni mateso, ni mateso. Ndio tutaanza usiku, usiku wa manane. Hiyo dawa ni tamu na mtoto utapata, usijali, sawa? Inabidi nikupelekee moto, nikupake dawa kwa bibi. Tutaipaka usiku, usiku wa manane. Hiyo dawa tutaanza usiku, usiku wa manane. Kuna nini? Mbona ghafla kama ushuzi? Kulikoni? Niko na mteja wangu, wewe umekuja ghafla. Haya, kuna nini?
Samahani sana mkuu, ile kazi ulioniagiza kwa bahati mbaya sikufanikiwa kumkuta.
Huo ujinga chogo kaa mwiko. Nimekupa nguvu za kuongea na majini na mizimu. Wewe kama hujamkuta ungemtuma hata jini Subiani au Maimuna akamwangalie, lakini unaleta uzembe, unaendekeza ngono, umalaya tu. Muda wote upo na jini maaba, mnapelekeana moto, mnapeana maaba sita kwa sita, mara vidavi, kwichi kwichi. Acha ujinga bwege wewe, emtoka hapa. Haya, kwenda, nitafanya mwenyewe. Jinga kenge, ng'ombe wa mayai wewe, chefu. Mama usijali, sawa? Tiba yako hapa tumeimaliza, lakini kumbuka nyingine tutaanza usiku, usiku, usiku wa manane. Tutaanza usiku, usiku wa manane, na nitakupaka hiyo dawa kwa bibi inauma, lakini ni mateso. Sikupenda kwako, ni mateso. Usiku, usiku wa manane tutaianza, sawa? Haya, nyanyuka twende.
We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kida.
Shemeji, naomba uniambie ukweli kama una taarifa zozote kuhusu shoga yako au kama pia alikuja hapa nyumbani kwako na kukwambia kitu chochote kile.
Hapana, hajaja.
Basi sawa, ila nikuombe kitu kimoja, kama utapata taarifa zozote zile kuhusu yeye na ukafahamu kwamba wapi alipo, usisite kuniambia shemeji.
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Mganga pepe usingede mwangu azidi kuniganda. Huyo ndo mganga kileo, kwanza kilingenya na kideo.
Sasa hayo masomo niliyokufundisha wewe mwambie tu baba yako utakuja kufundisha tena tuisheni na mambo mengine yataenda. Sawa eh? Acha chobo mtoto wa kiume, jikaze, mikazo zilo. Au unataka kukazwa nikukaze? Kuwa na kaba wewe, jishikilie.
Anamjua dada yangu atanisemea.
Hawezi kusema, anajua mimi aliwacha hapa kijijini kote. Akisema yule anajua ajui. Nampiga vitasa au nampa kishipa, hata cha jelo anahangaika nacho tu, bwege tu yule.
Dada yangu ni mkali sana, atanipiga.
Yule mchumba tu hana lolote, na ole wake akaseme, ananijua mimi aliwacha hapa kijijini hapa, hakuna mtu asenjua. Alafu ajifanye kidomodomo anengeneke, akaseme atajua ajui. Namfanyia kitu mbaya yule. Chefu. Aileta mbwa kijinga hapa. Wewe wala hata usijali, sawa eh? Nimeenjoy mama, mtoto show rangi ya jogoo. Kwa raha zangu. We mtoto fundi kweli kweli, chula. Mama, umenitekenya kweli kwenye moyo. Mama wewe nenda. Sawa eh? Ehe, nenda kwa raha zako, tulia. Hawezi kufanya chochote yule, hawezi kusema kwa yoyote. Anajua mimi napiga vitasa, ikishindikana vitasa namtia kishipa yule. Nenda mama eh? Marhaba, swadida. 50 50 100 50 50 100 Singida Dodoma Singida. Mama yangu wewe unanikosha, unanichanganya. Jamani. Unanichanganya.
Uje mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, mganga piga manyanga.
Huyu mwanamke ameelekea wapi? Maana nilipotegemea nitamkuta, wala hata hayupo, na wala hata taarifa zake hakuna. Sasa atakuwa ameelekea wapi? Mbona anataka kuniletea matatizo mimi? Na kama nikimkosa, nitawaambia nini familia yake? Ah, ngoja nijaribu sehemu ya mwisho kwenda kumwangalia, huenda nitamkuta. Na kama huko nikimkosa pia, sijui nitafanyaje.
Sister. Habari yako dada?
Salama, kwema.
Huko sio kwema.
Kuna nini?
Mdogo wako huyu aliyetoka mjini huyu wanamuita nani huyu?
Mage.
Huyo huyo Mage. Nimemkuta na mganga Mwakatobe wanatoka vichakani. Kwa picha jinsi nilivyoona wanadeti. Na mdogo wako alikuwa na majani kichwani kama ng'ombe. Nikamtoa jani, nikaondoka zangu, nikasema hizi taarifa lazima nizilete kwako.
Mdogo wangu mimi huyu Mage
Ni yeye huyo huyo.
na Mwakatobe. Toka lini? Ameanzia wapi hayo mambo? Mage hapa kijijini kwetu ni mgeni. Huyo Mwakatobe alimjulia wapi?
Mimi tu dada yangu nikwambie, Mwakatobe ni mtu mharibifu hapa kijijini kwetu. Kashaharibu watu wengi sana. Ameliona lile kola mjini, akalimendea mendea, kalikamata. Kama unabisha shauri yako.
Wewe nakujua ni mbea mbea na ni mnafiki wewe.
Mimi kweli ni mbea, na watu wanasema mbea husema ukweli, lakini hajaulizwa. Ila mnafiki anasema ukweli, anaongezea na chumvi zake. Sasa kama unabisha, tuongozane mimi na wewe, twende katika kile kichaka cha msitu wa Amazon walipotoka Mwakatobe na mdogo wako, twende tukahakikishe.
Nakwambiaje? Mdogo wangu mimi yupo ndani na amepumzika. Sasa kama kuna lako umelipanga mbwa wewe, hapa kwangu umekosea. Sijui unanielewa, mnafiki mkubwa wewe. Au unataka nikuitie ili uthibitishe kama yupo au hayupo?
Itakuwa vizuri.
Mage! Mage!
Abe dada.
Na huyu ni nani?
Huyu itakuwa na pacha wake.
Uliwatengeneza wewe?
Sijui.
Wewe ni Mungu. Unatengeneza watu.
Bana.
Pumbavu mkubwa wewe. Naomba usinichafulie mdogo wangu na usinitangazie taarifa mbaya hapa mtaani. Sijui unanielewa? Huo ni umbea wako na upashukuna wako huko, sio hapa kwangu mimi.
Basi sawa, mimi naondoka. Nikisikia chingine chochote sitakuja kukujulisha.
Tizame lilivyomshuka mnafiki mkubwa wewe. Mwanaume mzima unakuwa mbea. Tutakuvalisha dira.
Kipala hawana amani.
Mtizame, roho sura ndogo limemshuka kaka bado na mlango, mbwa mkubwa wewe. Marufuku na ukoma kuja nyumbani kwangu. Mjinga mmoja wewe. Nenda kapumzike mdogo wangu. Sawa dada.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa.
Naomba hela yangu.
Sasa mama, sawa unataka haki yako, ila sio kufikia hivi.
Sijafata maneno, naomba hela yangu. Umenielewa? Naomba hela yangu. Umenielewa? Hapa nimekuja kwa miguu yangu. Hukunipigia simu, hukuniita. Nimekuja kufuata hela yangu. Mimi nafanya biashara na sifanyi biashara ya ubuyu wala ya karanga. Naomba hela yangu.
Mama, naomba univumilie. Pesa yako nitakupatia.
Hivyo mwanaume kweli umekamilika wewe? Wewe mwanaume umekamilika wewe? Wewe ni kuvumilia, unaongea kama mtoto wa kike, unajikanyaga kanyaga, mwanaume mzima unashindwa kunipa hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu, sogea hapa. Sogea hapa. Wewe nakwambia sogea hapa. Nataka hela yangu. Umenielewa? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Kumbe mimi wewe unijui wewe.
Kumbe unijui.
Sasa mama.
Geuka. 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 Tulia, sogea. Nina ushazoea kuchezea chezea watu, sio mimi. Mimi ndo Dazuu. Geuka. Geuka niangalie langu. Mwanaume mzima mfukoni una 2000 nyoo. Kazi ya kukopa kopa kwa watu tu. Ukomege siku nyingine.
Jamani, mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga.
Mwandazi.
Kwanza pole sana shemeji, lakini mke wako sijamuona kabisa hapa. Mara ya mwisho nilimuona nyumbani kwenu nilivyokuja kuwatembelea, na tangia nilivyoondoka pale sikumuona tena. Sasa nashindwa kuelewa imewezekana vipi akaondoka bila kukuaga.
Shemeji, ni mambo tu ya kifamilia tu, tumepishana kidogo kauli. Sasa mwenzangu akapatwa na hasira akaamua kuondoka, lakini nashangaza sasa ameondoka, ameenda sehemu ambapo sijui hata wapi alipo. Na kama nilivyokuambia, sikuanzia tu hapa kwako. Nilianza kwa dadako mkubwa, nikaenda kwa rafiki yake, kote huko wamesema kwamba hawajamuona na hawajui wapi alipo. Hapo ndio kichwa kinapozidi kuniuma.
Mimi nikutoa wasiwasi tu shemeji yangu. Hakuna ndoa ambayo muda wote huwa na tabasamu tu. Kuna kipindi cha mpito cha matatizo kama haya ambayo unapitia sasa hivi. Lakini vipi, ulienda kwa mama?
Hapana, sikwenda kwa mama.
Kwa sababu mdogo wangu na mama yake ni kitu kimoja, na kama unavyojua mwenyewe mtoto kwa mama hakui.
Ni kweli kama unavyosema shemeji, yaani sikuwa na wazo kabisa ni kufikiria kwenda kwa mama. Kama ulivyosema, basi mimi acha nifanye hivyo.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri, na kama atakuja hapa basi mimi nitakufahamisha shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, asante sana.
Haya, safari njema. Haya.
Mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka, mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.